Engineer, where's the engineer? Engineer wako
Angalia
Can you pray?
Baba wetu utukuzwe kwa sababu unastahili. Msafara ubarikiwe, neema yako itawale. Kadri inapoanza jina lako litukuzwe. Kwa Yesu nimeomba.
Amen.
Basi kwani imepita miaka michache, naye Cyrus Jirongo ameenda njia hiyo ambayo hatarudi tena. Roho yake imezimika, siku zake zimekoma, kaburi ndio hili tayari kumpokea. Can you pray as we continue?
Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya safari ya mwisho ya Mheshimiwa Cyrus. Kaburi liko tayari kumpokea Bwana. Tunapolaza mahali hapa, mwili ukingoja siku ya parapanda ya mwisho, tunaomba ya kwamba jamii ambayo imebakia Bwana ifarijike, neema ya Mungu itoshe. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Basi engineer, fungua pole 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 pole, peleka pole sana. Basi wapenzi wa Mungu, watoto wake Mungu, ilipendeza Mungu kupeana ndugu Cyrus duniani kupitia wazazi wake Mama Selina na Baba Paul ambao walienda kitambo, na roho yake imezimika mwili ulipochoka, na Mungu akang'oa hiyo roho akaenda nayo. Na leo hii tuko hapa turejeshe mwili wake ardhini, ungojee kulingana na vile neno la Mungu linasema, kila mwanadamu anaishi duniani siku ikifika roho inatoka. Kwa hivyo mwili wako unapowekwa pale, mfupa zitatulia pale. Siku ya parapanda ikifika, neno la Bwana linasema wafu waliokufa ndani ya Kristo watafufuka, na hata wengine wale ambao kwa mjua Mungu nao pia siku ile utafika watafufuka, ili waingie ndani ya hukumu wa Mungu. Roho yake kwa Mungu na mfupa zake zatulia kabrini. Tuombee jamii iliyobaki, watoto, mama na wale wengine wote wa mji huu, mkono wa Bwana utawaongoza. Tuseme amen. Amen. God bless you so much. Nikutii kutoa twende muendelee. Maliza haraka ndio tuondoke. God bless you so much. God bless you so much. Tuliona tukimaliza haraka hiyo tumalize. Wageni warejee kwenye wametoka. Ubarikiwe Mungu. Tuendelee kutulia hivyo tunapozika mpendwa, huwa ni vyema tutulie, na ndio heshima kubwa. Na wapenda nyote mnafurahia jamii, Bwana atawatunza mnapobaki. Msaidiwe kubeba hizi, nafikiri ndio utoe haraka. Ndio msaidie, asaidiwe. Nipate pia vijana wengine nao watasaidia kubeba hizi mbao. Hizi mbao, my young fellow. Fanya hivyo rafiki. May God bless you so much. Hebu toweni, alafu nyinyi muendelee kufanya kazi nzuri. Asante ndugu yangu, asante sana rafiki. Thank you so much. Tumalizie habari hiyo hiyo, ibada ya kaburi tuimalize. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Yeye huzaliwa ili apate mashaka kama vile cheche za moto.
Zirukavyo juu. Mwili wa ndugu wetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo umevikwa mabuu na madongo ya udongo. Yeye alitoka tumboni mwa mama yake Selina ali uchi, naye anarudi kule juu tena uchi vile vile. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Na kama vile Cyrus alivyoichukua sura yake yeye yule wa udongo, kadhalika anachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hivyo Cyrus, kwa jasho la uso wako umekuwa ukila chakula, na sasa unairudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi, tachukua na mkono, kwa maana u mavumbi, mavumbini unarudi, udongoni unarudi. Na Mungu atutunze jamii yako. Napoelekezwa utulie hapo chini, makuhani twasema, na jamii hii Mungu aipe uzima. Everybody asema amen. Amen. Praise the Lord, amen. Amen. Kama umesimama hapo sema amen. Amen. Hivyo Mungu atunze mji. Mji huu ulikuwa mji wa mzee Paulo baba yetu. He was also a father. Mzee mngwana kabisa. Na makanisa ya hapa ndio lilete. Kwa hivyo mnapobaki jamii hii Kitale, mama anawa hapa, mama Ann na watoto wote na jamii hii, mkono wa Baba wakumbatie. Yehova Mungu wa rehema, baraka na neema, neno lako tunapolisoma latuambia ukachukua udongo ukafinyanga ukafanya mwanadamu, na ulipomfanya uliweka spirit yako ndani yake ili afanane na wewe. Hivyo ndugu wetu alipokuwa barabarani, twasikia ni barabara, tuelewi, tumeshindwa kujua, wewe umejua kuliko sisi. Sita, ya kwamba anayeua mtu kwa upanga, yeye pia atauawa kwa upanga. Haya mambo tunawachia wewe. Umejua kifo cha Cyrus, utasimama mwenyewe, utaleta vengeance, kwa maana ni Mungu. And all powers and all principalities, mapepo aina mbalimbali ambayo angejifunika sura yake arejee duniani kuja kujaribu kuharibu, tunakemea shetani ashindwe.
Ashindwe.
Wageni wake wana imani ya kwamba Baba amesikia. Jamii yake pia utaitunza, maana wewe ni Mungu. Hata fundi waliochimba, waliotengeneza kaburi tena na waombea, naamini umefanya kwako Yesu, ninauza nikiamini.
Amen.
Tuseme amen. Amen. Now this is what I'm following. Nataka nifuatishe hii. Nimefundishwa na fundi, wangependa wajenge hapa. So nitapenda mama director, mko wapi? Mupo? Mupo? Mtaimba, maana ni wakati naambiwa tutaweka maua tuachie hawa. Na kabla hapo labda mtapenda mzike kidogo, I don't know, watu wana tabia yao. Nipe hiyo mchanga kidogo wape kama wanaweza nani ajisikia kuzika kidogo, maana mimi nilimaliza. Mimi nilimaliza kama padri. Ukijisikia fanya hivyo.
Lete ingine pande hii.
There's nothing wrong. We can also bury both of us. Sisi wote tunaweza bury. Hamna shida. Walio na imani hiyo wanafanya, wasio na imani hiyo pia wanasikia mzuri. Imekubalika kufanya hayo. Ndio. Ndio. Na hata usipoweka mchanga hutamuona. Yuko tu sawa sawa. Cyrus alikuwa mkongwana. Wachungaji hawawezi fanya hiyo, wanaelewa sana. Yesu ni Bwana. Haya, haya, mama director. Mama, are you there? Kuna mama wa kanisa hapa?
Anzeni.
Wako hapa nini? Team. Tutafundisha vile mtaweka maua. Waimbe kidogo ndio tuelekeze mambo ya maua. Haya.
Mpata mpaka mpata.
It's all right. Endeleeni tu, endeleeni. Mungu akubariki baba. Mungu akubariki sana.
Basi. Oh, yeah. Mumemaliza ama bado? Mmemaliza, nielekeze habari nyingine. Mama, ni wakati wa kuweka maua. Muna maua yenu na imani? Mama director. Mama, upande, panga hiyo maua, weka mama.
Mchanga ni kidogo tu.
Leteni maua, leteni maua. Hebu msonge kidogo. Halo. Msonge. Saidia hapo. Haya. Mama director, umejua vile umeipanga? Mama, umejua vile umepanga hiyo maua?
Vitendo ni maua.
Hebu ile familia mnawapa wanaanza, alafu mnapanga vile mlikuwa mmejipanga. Mwambie. Tusonge kidogo, tunaweza
Leta maua, leta familia, leta familia.
ya elekeza tu.
Patia mademu. Leta ingine tena.
Then you remove a little bit, you remove a little bit so that we hebu mna move a little bit kidogo tu hapo nyuma. So, sasa tutaweka maua hapo. Basi elekeza mambo ya maua mtumishi.
Na picha inapigwa.
Haya, mama, tutaanza na mama mkubwa.
Sasa watu ona. Watu kujua vile zilikuwa zimepangwa. Nani anaelekeza sasa maua? Kuna za watoto.
Sasa move kidogo hapo tuweke maua huko.
Wangeweka pale.
Mama Ann yako iko wapi ni mami?
Naomba msonge hapa, hapa ndio wanakuja kuweka maua.
Iko sawa?
Songa kidogo tu, kidogo kidogo.
Basi.
Haya, kujeni huko. Wamama, kujeni pande hii hapa.
Na hii.
Mwelekeze namna hiyo.
Kidogo tu.
So that hii mipango hapa kuna
Wamama wakimaliza watoto watakuja. Haya.
Watoto wasonge pia wachukue watoto wa marehemu.
Mtafuatana mbio mbio tu.
Si wanapiga picha.
Safi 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 safi.
Sasa si ndio
Sijali.
Au wakimaliza watapanga.
si ndio hiyo sasa?
Basi tutulie tuendelee. Nafikiri kuna mama mkubwa, nafikiri mwajua vile mwafuatana. Hebu weka vile unafikiria kwa ile utaratibu. Tutulie, tutulie. Mama anaanza kuweka maua yake. Huyo ni Mama Ann. Unatangaza kidogo, nisaidie.
Asante, huyo ni Mama Ann.
Right?
Mama wa Kitale pia ameweka. Kwa mama wana... Alafu mama wa Nairobi ameweka pia.
Rudieni pale. Haya sasa.
Kwa hivyo tunafuata watoto pia.
Sasa mweke
Rudieni pole. Ngoja,
Watoto
Watoto mweke
ngoja, ngoja, ngoja warudi pole pole.
mnaweka nyuma ya hizo.
Wacha simameni kwanza.
Watoto
Simameni kwanza.
mnaweka nyuma na pale tunaendelea kusonga nyuma kidogo because of the space. Wamama wameshaweka maua tayari, sasa ni watoto.
Wacha warudi huko ndio watoto wapite. Sukuma nyuma. Na watoto ambieni kuja hivi.
wekeni maua yenu.
Watoto ambieni kuja.
Watoto kujeni hivi, tunaweka nyuma ya hiyo maua ya wazazi.
Watoto kujeni, kujeni. Kuja, kuja. Come with your flowers.
Kanisa pia mtajiandaa, mtafuata nyuma.
Simameni hapo.
Haya, watoto simameni hapo mpigwe picha.
Weka tu. Lota.
Simameni hapo mpigwe picha ina line. Haya, panga hiyo tu.
Haya, ona.
wale tusongee kama turudi, tuwapatie nafasi tafadhali.
Turudi nyuma kabisa pale.
Mshike maua au mnashika hivi sawa. Kwa sawa, shikeni. Asimama tuko laini, mtu asisimame nyuma ya mwingine.
Dada mmoja, dada mkubwa ako wapi? Chukua hii. Dada ya mheshimiwa mkubwa ako wapi?
Dada mheshimiwa mmoja akuja achukue hii.
Okay. Haya. Jaribu kushika maua mzuri, jisome dadi. Hiyo hiyo badilisha yako hiyo. Hiyo ni gani?
Haya, mwingine.
Haya, wekeni, wekeni tafadhali. Tuomba muziweke. Haya, dada pia enda pale. Pande hii tusiweke hapa sababu weka pande ile.
Hapa kuna kazi. Walio nyuma mtasonga.
Haya.
Haya, mkiweka msonge tafadhali, watoto wetu songeni.
Haya, mkiweka mnasonga. Sema mnasonga.
Dada tusonge pale, dada.
Haya, kujeni.
Tusonge pale.
Haya, tonga mtoto, pita pita.
Kuna mwingine?
Nyinyi songeni.
Chukua hiyo.
Vuruta vuruta hiyo laini huko nyuma.
Sasa.
Mwingine?
Vuruta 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 laini.
Kuja.
Haya, pale pale. Pale.
Sister mwingine.
Ngoja kijana. Songa nyuma kidogo.
Tusonge karibu hiyo miti kabisa, turudi nyuma. Dada tusimame hapo kwanza, ndizo picha, alafu shika mzuri, angalia mbele hivi.
Simama hapo kwenye mtoto.
Shika, ona, shika mzuri, angalia mbele maua hivi. Alafu songa hivi, songa hivi.
Haya, watoto songeni nyuma.
Pendua iangalie mbele hivi. Sio hivyo.
Ona vile wengine wameshika.
Ona vile hao wameshika, vile hao wameshika.
Weka tu, weka tu.
Haya, wekeni chini.
Itapangwa baadaye. Weka tu chini.
Wekeni chini nyuma ya hapo.
Haya.
Haya, kanisa kujeni pia. Watu wa kanisa kujeni.
Hili committee chairman yako wapi?
Haya, kujeni. Kuja nyuma.
Watoto pale.
Haya, madada songeni hivi, madada songeni hivi.
Songeni sasa. Watoto, watoto, tafuta usonge.
Haya, wamama wa kanisa na ambao kujeni tafadhali.
Wamama wachache.
Twende kabisa pale.
Kuja mpaka mwisho. Kuja mpaka mwisho.
Alafu ndugu ya marehemu pia usonge hivi, Alfayo, Alfayo hapo. Alfayo, njoo hivi.
Pastor.